Mara nyingi wanyama wengine hutoka kule huja kwenye hivi vijiji na kula mazao ya wakulima.
Masai.
Kuna wanyama gani?
Sasa wanyama wanaokuja huku sana swala, lakini vile vile na wale wanyama wanaitwa hippos.
Yeah, hippos, viboko.
Viboko wanatoka kule wanakuja huku.
Oya, kocha Kwame kutoka mbali alikotoka mpaka mbuga za wanyama kaja kulifanya na ulifanyaga kila siku. Tuko sawa.
Nyuma tukachukua chepe tupunguze pale. Rudi nyuma.
Hapa kupigwa na
Rudi nyuma tukachukua chepe tupunguze Wote hivyo.
hapa tupunguze.
Hapa tuchukue chepe
Toa jiwe, toa jiwe, toa jiwe.
Ngoja kidogo, suka. Ngoja.
Oya. Hapo wewe.
Hii ndio adventure yenyewe. Haya ndio adventure yenyewe. Mandonga, ndio adventure yenyewe, hii ndio adventure yenyewe. Au sio?
Ng'ombe hapo
Baraka mwenyewe.
Njoo tusaidie chepe.
Koleo.
Wanaomba chepe huku.
Moja, mbili, tatu.
Mna chepe. Oh, tulia, tulia.
Dogo.
Tengeneza pale karibu na Kasimani alikuwa anachimba. Ndio alitengeneza.
Kwa dogo anasema huku kuna wanyama huwa wanakuja huku. Sasa wakija nyewe mnaenda wapi?
Tuko hapa nyumbani.
Hawaletei shida? Hawali mifugo.
Tunaona huko chini.
Wanakuwa wanatafuta nini?
Sijui.
Swala unaona vile vinapenda hivi. Inakuja fisi. Sasa mnafanya
Fisi si wanakula mbuzi?
Walishawahi kula mbuzi hapa au wanaingia mle ndani na wanapenda kukaa kwenye miti kama hivi.
Wala hapandi juu wale.
Wale fisi. Kuna chui.
Wale
Fisi ni vile kama mbwa.
Na barabara kubwa inaelekea kule kwa wanyama.
Maliza. Wewe ni mpenzi wa Simba.
Unapenda mchezaji gani Simba? Mchezaji gani unampenda?
Kwame.
Nguruma.
Chama.
Au na wewe una ndoto za kucheza mpira ndugu yangu?
Unapenda mpira?
Huyu anampenda huku na mchezaji wa Simba Kwame yule.
Wewe unapenda mpira? Unajua kucheza mpira?
Yaani yule anayechukua video ndo kazi yake.
Kaka.
Sisi ndo kazi yetu kusukuma gari.
Barabarani kama unavyoona ni mambo ya barabarani. Gari limekwama, limeshindwa kusogea mbele kwa ajili ya kwenda kuvuka kidogo kwenda kuwaona wanyama. Lakini kama unavyoona wenyewe wasafiri mama bondia wanaweza kuhangaika kuweza kupambana kuweza kujitoa hii sehemu ambayo gari limekwama. Ni sehemu ambayo daraja linatengenezwa.
Ikisharudi jue. Afu hiyo unama unahamia mbele. Ndio upande wako mbele.
Angalia.
Wapi unasema?
Wewe acha twende, ngoja watu twende kidogo kidogo. Suka twende.
Sogea,
sogea. Tulia nyuma, twende nyuma.
Itapiga bump hapa. Mimi nawaza hivyo.
Kwa hiyo fanyeje?
Mbele kwa kupushi sio twende kwa pushi mbele wengine kule.
Kule. Basi twendeni, sasa tumekaa hapo.
Sawa mwalimu.
Twende. Twende.
Usiachie. Hii ni hifadhi ya taifa ya Burigi Chato. Utalii umeanza wa mabondia. Mabondia wamefika wanapiga picha wakiwa nje bado kuanza kuingia ndani.
Huyu ni mtu wa Bukoba, ni kama kwake anakaa kama chumu. Ana shida. Ni ndugu na Lobiwani, ana shida ni sawa.
Bwana kaka, mambo vipi?
Mambo poa.
Wanasemaje Bukoba? Tulikuwa nadhani tulikuwa Kagera. Sasa tumekuja mitaa ya Chato. Katika hifadhi ya taifa ya Chato ya Burigi. Umejisikiaje kwanza kufika hapa?
Kwa kweli nimejisikia vizuri kuweza kupata nafasi kama hii ya kuweza kufika nyumbani, kwa sababu mimi nyumbani ni Muleba kama chumu. Mambo yote tulivyofika mpaka sasa hivi yanaenda vizuri. Na sasa hivi ndio tunaingia kwenye hifadhi, tunamuomba aliyeandaa Mungu azidi kumjalia.
Na shukrani zako kubwa unampelekea nani?
Nampelekea Robi One Farmers aliyeniwezesha kuja kuwakilisha kampuni, bosi wetu kwa Kiswahili kingine.
Bosi wangu mimi. Na mimi pia ni bosi wangu sasa.
Amina. Ehe.
Lobwan TV.
Mungu azidi kumpa na nguvu za kuweza kukusanya vitu vizuri vya kuweza kuwafadhili mabondia tuweze kuwa na afya nzuri.
Mbona furahi sana? Unafurahi kufika Burigi Chato?
Hapa tumekaa na rafiki yangu pale tunashumu, kwa mfano ndo Simba anatokea kule.
Sasa nimesema unataka kumuona Simba, kwa hiyo unakimbia unafanyaje?
Sasa kumbe hapo utabaki Simba kija.
Si unataka kumuona Simba?
Ndio nataka kumuona lakini sio mazingira haya sasa.
Sasa tukamuone wapi? Sasa nimefika hifadhi.
Sawa tumefika hifadhi lakini tungekuwa kwenye gari.
Ungekuwa na gari ungefanya ungekimbia au?
Ukimbii sasa hivi kwa mfano atokea hapo mwenyewe utabaki.
Sasa kama anatokea nyuma hapa. Utafanyaje?
Kwa sababu wanyama hawana mpaka, lakini kwa kawaida wanyama wakisikia kelele hawapendi kwenda sehemu zenye kelele, wanarudi kwenye maeneo yao ya asilia.
Asante sana.
Ya utalii. Tumetoka mjini kule, tunataka mabondia mje muone hali halisi ya huku na madhari vyombo vya habari vipo. Sasa kitu cha msingi hapa kila mmoja ameona. Umeona bosi mzima nimeingia chini ya uvungu, hakuna ubosi hapa.
Ni changamoto.
Yes, changamoto tu za kawaida tu lakini.
Ndio bosi.
Yes.
Sasa bosi, mimi nimefurahi sana kukuona na pia nimefurahi bosi kuona umekuja kutembea katika hifadhi ya taifa ya Burigi Chato. Na hiko ndio kikubwa ambacho sisi tulikuwa tunakihitaji. Na pia sio mimi peke yangu. Hii ni fursa kwa mabondia wote au wanamichezo wote wafike katika hifadhi hii ili waweze kutoa kipato katika taifa letu na pia waweze kuitangaza hifadhi yetu. Kwako wewe unaliongeleaje hilo?
Ya hili swala kubwa sana. Sisi kama vijana tulisema tunafanya innovation. Ni ubunifu, tubadilike, tutoke katika ngumi burudani tuje katika ngumi ya ajira, tuangalie fursa zilizopo sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nimefurahi pamoja na changamoto hizi na nini, nadhani hata watu wengine wanatuangalia wataona changamoto ambazo zimetufurahisha, zimetujenga. Wanakuambia kisichokuwa kinakuimarisha. Yes, kwa hiyo kwa msingi mimi ni furaha sana, yaani na furaha sana boxers wameona kwamba tumefanya kitu tofauti.
Na wao pia wamefurahi.
Yes, na ni mwendelezo, sio leo tu. Tutaenda Mikumi, tutatafuta tour, hata kama siku patakuwa mna fight, tutakuja kutafuta tour, tutaenda Kigoma, tutaenda wapi. Kwa hiyo tuna mwendelezo huo. Kuna kitu ambacho tunataka kiujengeke ndani ya mabondia.
Na pia unawaambiaje mapromota wengine?
Ya waige kama wanadhani sio kitu kigumu sana, ni swala la kujitoa. Unajua si ni just a passion. Kwa hiyo kama ni passion tufanye zaidi ya vile ambavyo tunavyofikiria. Kwa hiyo kitu tunachokifanya sisi ni kile ambacho tunakifikiria katika akili zetu.
Coach, welcome National Park Burigi Chato.
Napenda Tanzania, the Burigi Chato National Park. It's a good example of a park in Tanzania. One of the best park in Tanzania. Karibu Hifadhi ya Taifa Burigi Chato, Ruhita Entrance Gate. Sustainable Conservation for Development. Welcome to Tanzania. Napenda Tanzania, nakupenda Tanzania.
Ndio.
Wanyama kama simba watu wanasema wanaonekana kwa mida. Mida yao kama ipi anaweza kuwaona?
Simba watu wengi hufikiria kwamba anaonekana kwenye pori zito. Simba hata barabarani hapa unaweza kumuona. Mara nyingi simba saa za jioni kama akiwa kwenye mawindo anapanda sehemu za vimlima miinuko, upepo unavyo, ili aone eneo lake. Na simba wanaishi kwenye familia, kwamba wanakuwa na eneo lao. Kwa mfano simba waoani, yani si kama naeleweka, yani watu wa ukoo mmoja hawezi kuoana, lazima atafute mtoto aoe sehemu nyingine, mchumba kutoka sehemu nyingine.
Chumba.
Na majike ndio yanawinda sana kuliko wanaume. Kuona, kwa sababu kuna wanyama mbalimbali, wanyama wakubwa na wanyama wadogo. Tunawahakikishia kwamba mtafurahi, kwa sababu nikiwaambia wanyama gani wapo nataka muwaone ndio tuwaelezee sifa zake, lakini nawahakikishia kabisa mtaenjoy na karibuni. Hii unaona nimevaa kabisa Burigi Chato.
Burigi Chato National Park. Na watalii gani wanapendelea sana kufika maeneo haya ya Burigi Chato?
Hapa watalii wanao wengi wanatokea Uganda, Rwanda kupitia Entebbe wakiwa njiani kuelekea Serengeti au kwenda hifadhi ya taifa ya Rubondo, lakini na wageni wengine wanatoka sehemu mbalimbali wanaotaka kwenda Rwanda. Kwa hiyo hii ni hifadhi moja ambayo ni ya tatu kwa ukubwa Tanzania.
Lakini na vivutio vingi vizuri ambavyo ni hifadhi moja unique kwa sababu unakuta wanyama hawajazoea sana watu, kwa hiyo unaona nature, unaona asilia. Kuna maziwa matano, kuna miti, kuna mimea, lakini vile vile na wanyama mbalimbali ambao utaweza kuwaona na kufurahi. Lakini vile vile unaweza ukafanya hata walking safari kwenye hifadhi ya Burigi ukiwa na rangers, unatembea unakutana na wanyama, unajua bwana.
Lakini wakati tunakuja kwa ndugu yetu na mwenyeji wetu anatuonyesha hapa na pale, hapa na pale kwa ajili ya kwenda kutueleza mambo ya hapa na pale. Bwana, mambo vipi?
Poa bwana.
Unajisikiaje?
Haya, najisikia vizuri sana kufika Burigi Chato, tuna enjoy. Yeah. Kwanza napenda kwanza kushukuru Robi One Farmers TV kwa kutufuatilia mabondia sio kiafya tu mpaka na maendeleo yetu starehe kwenye tour kama hii. Hongera sana kwa Robi One Farmers, tunashukuru sana.
Okay, asante sana.
Tunashukuru tumefika. Sikuwa na wazo siku moja kama nitafika Chato, nitafika Burigi.
Kikubwa zaidi kilichokufikisha hapa Chato ni nini?
Tunashukuru HB Promotion wametufikisha huku. Kubwa zaidi tunamsupport Mama Samia katika Royal Tour. Kwa sisi kama mabondia tumefika hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tunazidi kuenjoy. Mungu awabariki HB Promotion, wazidi kuandaa vitu vizuri zaidi na zaidi na zaidi ili tuzidi kujifunza mambo mengi na tuzidi kuhamasisha utalii wa ndani.
Na unawaambia nini mabondia wenzio ambao hawajapata nafasi ya kuweza kufika hapa Burigi Chato? Unawaambia nini kwa hiki ulichokikuta hapa?